Mtazamaji, sasa tuvuke pwani ambapo Alhamisi maafisa wa kaunti ya Kilifi walibomoa nyumba za kifahari na zile za kukodisha katika kipande cha ardhi cha ekari 3 katika mtaa wa Mabirikani. Ardhi hiyo inadaiwa kunyakuliwa na baadhi ya maafisa wa sasa na wale waliostaafu wa serikali kuu na ile ya kaunti. Hii ni kutokana na juhudi za serikali ya kaunti hiyo kujenga makao makuu ya kaunti hiyo katika ardhi iliyokuwa imenyakuliwa na mabwenyenye. Na kulingana na gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro, jumba hilo ambalo ujenzi utaanza mwezi ujao utaweza kuligharimu shilingi milioni 500 na itawezesha kaunti hiyo kuhifadhi mamilioni ya pesa ambayo yanatumika kukodisha afisi za idara mbalimbali za serikali hiyo.
Huyo kama landlord alisema nyumba haina issue, so watu waingie. Wenye walikuwa kwanza walitoka na wakaenda, so wenye wako pale ni wenye waliingia second round.
Some of the land which also have title deeds, it's so embarrassing. It's government land. Somebody has a title deed ambayo ni ardhi ya serikali. How did this person get in touch of ardhi ya serikali? Ni nani alimpatia ardhi ya serikali?
Lakini hii kaunti ya Kilifi mpaka leo baada ya miaka 10 inakodisha maofisi, mara maofisa wametupwa nje hawajalipa kodi. Tunataka kujenga county headquarter, maofisa wa kaunti ndio wameenda kuchukua ploti ya kaunti, wameijenga majumba wanakodisha. Sasa muone hapo, mwezi mmoja ujao nitaanza kujenga county headquarter ya Kilifi.